Una mpango gani kabla wewe hujasema mimi bwana yeye naomba nini? Yaani si tunaambiaga ukifika na watoto wawili tu, ukiwa na mmoja hatukushauri sana, ina maana utapambana naye kadri, lakini ikifika wawili, hawa watoto kila mtu ana tabia yake, na huyu mwanaume wewe ushaisoma hii tabia yake ndio hii. Wewe unaondoka na unaacha wale watoto, huyo anaokuja ataweza kumiliki za yule tabia za yule mwanaume na wale watoto wako ataziweza? Na wewe unaompata hawa watoto atawaweza? Kwa hiyo kabla hujafanya maamuzi aina yoyote, cha kwanza cha kujiuliza,
Na wewe ongezea kidogo, unganisha kwa kitu. Na kule unapokwenda kule, pengine yeye na mtoto wake ujue ule unakwenda kule kukaa na mtoto wake yeye, sasa angalia kule una changamoto gani, utaweza kwa control wale au mtoto kama yaani mtihani.
umeona? Umeona maswali, mtihani mkubwa. Usitoshe pia hata sasa hivi hata kwenye malezi kama tunavyoambizana, mtoto wa kike ikifika muda, na sasa sisi tunajitahidi, kuna miaka ikifika changamoto ndani zitafanyaje, zina mabadiliko. Baba yake unaomwachia ataziweza? Hawezi akafanyaje, akaziweza. Kwa hiyo wewe ndio unatakiwa ufanyaje, ubaki pale, yani ukae kabisa, useme mimi nakaa kwa niaba ya huyu bwana sasa hivi mimi hapa, lakini hawa ndio wananisababisha mimi nikomae na wewe. Kwa hiyo unaishi naye tu yule mtu unakaa naye japo kuwa mumeo, lakini kuna vitu ambavyo vinakusababisha. Yeye ana 10, ana matano, ana sita, labda mazuri, yale mabaya mwache, yale mazuri tukae kwa sababu hiyo basi.
Na mwisho wa siku na yeye mwanamume naye binadamu, kwa siku anakwenda mwanako unarudi, mwanako unarudi, ndio hawezi kwa siku zote kwa mbaya, sio kweli.
Anarudi, anarudi mwenyewe, yaani anarudi mwenyewe, anakaa anajiuliza tu.
Wapo wengine anakuroga, lakini ndio anarudi kwa siku yao.
Ila kurudi kwake nachukua muda.
Muda kweli mama, lakini anarudi.
Hata kama lakini anarudi.
Tofauti na kukupuka, yaani ukasema mimi bwana mzali mwanaume ananifanyia hivi, bora tu niondoke, yule sio changu.
Mimi hiyo na mfano, yani kama na kisa mkasa hiyo kuvumilia na watoto. Toba. Yaani ipo hivi, mimi na mtu wangu wa karibu kaolewa na mwanamume, sio kama ana shida, mwanamume ni mfanyakazi wa serikali, ana mshahara mzuri, ana cheo kizuri, lakini hata kula yake pale nyumbani na watoto shida, lakini anakwambia mimi nakaa hapa kwa ajili ya wanangu.
Asante.
Atahangaika na hivi, atahangaika vile. Alimpiga siku moja, nilienda mimi kama ndugu yake, leo iliniuma. Alimpiga yani mpaka kumgongoro unaona kabisa yani zile alama, na nimeenda mimi ndo kashapona, lakini anakwambia nimekaa hapa kwa ajili ya wanangu. Mimi nikamwambia sasa hii imefikia kikomo hapa, wewe usiondoke, lakini cha kufanya nenda mahakamani kwanza akupe huduma na watoto, pili kwenye nyumba tatu akupe moja ulee watoto wako, maana using'ang'anie kwamba na mume, maana nafikia muda na kuona sio mume jini, lakini wewe komaa pale pale ukae na nani na watoto wako, hali ya kuwa hata kama yeye awe sio mume, wewe ubaki pale akupe na huduma. Kweli nikamtafutia mwanasheria kwa kumuunganisha naye kweli, akampa ushauri, akaondoka, akaenda naye mpaka mahakamani, wakalindima kesi. Mwanamume alivyoona ile kesi iko upande wa mwanamke, mali zitagaiwa, akajishusha. Mke wangu swalie, nisamee mimi, niko chini ya miguu yako, yataisha, sikufanyii tena. Mwanamke akasema bonge la bwana, karudi. Wakirudi nyumbani, nakupeni mifano hiyo. Wakirudi nyumbani, penzi paja tia neno usutwe. Mimi tena nikawa kama lakini yule dada yangu mimi hakunaona mnafiki, lakini mwanamume akaniambia tumeelewana na mke wangu mambo yanaenda, nikamwambia mimi ndo ninavyoomba. Kweli swala likatoka mahakamani likarudi nyumbani. Wakati hapo washabakwata sisi tushamaliza, sijui yani fanya kama wazee washachoka, yani kila mzee anamguza kwamba ili mimi nishachoka eh. Basi kurudi nyumbani wamekaa miezi yao hii,
Pale pale.
karudisha kuliko yale,
Na kasi mpya.
kalazwa mwanamke hospitali siku 3, huduma itoke Mafia ya mkewe mwenyewe, mbali watoto, mbali watoto upo.
Alikuwa
Kwa hiyo yakarudi maisha kuliko yale ya nyuma, hivyo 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 ameenda, akamwambia rudi tena, kafufua ile kesi.
Yeah.
Mimi nilichokushauri wewe usimwambie, mwambie bado utabaki kwa mume wangu, ila mna nyumba nyinyi nyingi, yeye akakae kwake na wewe utakaa kwako na watoto wako kwa amani. Atapojisikia leo nimemisi mke wangu, atarudi, mtachutuza kidogo, yeye ataendelea na matauli zake kwake na maisha yake mengine, na wewe utakuwa na maisha yake mengine, sababu mfanya kazi na ana sehemu ambayo anakaa huko anafanya kazi, lakini si kwa kurudi pale nyumbani kuna mauzi ya mswalie. Basi akaniambia nirudi tena ndugu yangu akarudi. Karudi kafuatilia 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 kesi kweli, shakuli akaambia basi inabidi hizo mali zifanyeje, Sigaiwe, wewe upewe chako. Mwanamume akachukua familia akaitia kwenye gari, mama yake, ndugu zake wamekuja kuanzisha ugomvi nyumbani, wamsalie. Wewe ulikuta na mali wewe, sijui ulifanyaje? Anaambia mimi mpaka sasa hivi nishasusa, basi sidai chochote, maana nataka kunitoa roho yangu. Ngambia katika kukutoa roho yako, umesema urudi unafanyaje? Unalea nao, utalelea wapi?
Mm.
Utalelea wapi? Alifikia muda mpaka alipanga chumba, katoka kwenye nyumba kakodi chumba huko huko, lakini kwamba anakaa kwenye chumba chake, anarudi kuja kuangalia wanao, ili mradi watoto wake awaone.
Mm.
Wazazi wanawake tunateseka kwa ajili ya watoto wetu, lakini nafikia mambo mengine nakuwa too much.
Mm. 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 Saluti yani.
Saluti. Ndio maana nakwambia muangalie, unaweza kusema nakaa hapa nalea watoto, lakini angalia kama ikibidi limeshindikana, bora uende ngazi za sheria ukadai haki ya malezi ya watoto wako pale, na wewe mwenyewe ung'ang'anie pale pale, kama kutoka toke yeye.
Mm. Mm. Wewe
Ndio ushauri wangu.
Sasa yeye hatima yake kaadilika kuficha na wao wajifunze.
Hatimaye bado yupo analea watoto wake,
Ah, kakodi chumba, kodi hiyo nyumba.
kakodi chumba.
Kwa hiyo ina maana bado kosa.
Sasa kwa tena kurudia tena malumbani, eti malumbani mahakamani tena kurudia.
Kwa hiyo mahakamani hakurudi. Arudia, lakini ndo kakodi chumba. Yule mwanamume si ana vyake, si unajua masheria sasa hivi.
Mwenye hela ndo ana haki.
Kakodi chumba anakaa siku akaona mwanamume yule karudi, anawaaga watoto wake, maana mmoja sasa hivi mkubwa ashamaliza form 4. Anamwambia mwanangu, wewe mimi naondoka, baba yenu kasharudi leo, anaenda kwenye chumba chake anakaa, baba yao akiondoka, yeye anarudi kwake kuja kulea watoto wake. Hayo ndo maisha yake sasa hivi.
Hiyo dada mwana chengine cha kujifunza hapo panaunganisha mkanda. Tusikae nyumbani moja kwa moja ukaa kwa tegemea wanaume.
Asante, ndio mimi nilitaka niseme hilo.
Unaona, yaani hilo ndio la msingi nataka tulizingatia sana, yaani kabisa usijiachie kwa kumtegemea mtu.
Ndio.
Alafu na mimi naomba kuongezea kitu hapo, sio ukae, sio nicha kumtegemea mwanamume, hapana, mwanamume mtegemee, lakini pia katika zile umiliki wa mali yani mwenyewe ujue kwamba kwa sababu wanaume wana tabia moja, inawezekana anakupenda anakupa kitu, lakini je, kina umiliki?
Eh, mm, mm, Mm. Mm.
Shanifahamu?
Mm.
Kwa hiyo tukikaa katika zile mali tuhakikishe kwamba tunapambania hati miliki ya kile ambacho wewe unahisi unamiliki, kwa sababu anaposhusha penzi yule akakupa kitu, pengine mfano kakupa gari pale, penzi moto moto tu, hii gari ya kwako, umenifahamu?
Mm.
Lakini kinapokuja kutokezea sitofahamu baadaye, gari ile una ushahidi, una nyaraka, una nini, anakupora.
Mm. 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 Mm.
Ni mfano mdogo tu kwa huyo dada, bwana ana nyumba ngapi?
Mm.
Lakini pale lilipokuwa penzi mwanzo limenoga, alikuwa kabisa pale pale uwahi, usisubiri mpaka mambo yakatoka, kwa sababu kawaida ya penzi ukaa kisha likachujika, likapanda, likachujika.
Pale pale mwana. Mm. Mm. Mm.
Kwa pale linaponoga, patiza pale pale upate umiliki wa kile kitu halali kabisa, kwamba hichi inafikia hatima anataka kukutimua, unamtoa yeye, una ushahidi mpaka mahakamani unashinda, kwa sababu saa nyingine sheria zinatukandamiza sisi
Mm. Mm. Mm.
Mimi kule mahakamani ang'ang'anie apewe ile kwa ile nyumba sigaiwe, yeye
tuliokuwa hatuna kitu.
Mm.
atakuwa na karatasi yake, atakaa pale pale. Mimi nang'ang'ania nalea watoto wangu, lakini yupo kwake. Lakini hivi kakodi chumba na nyumba wanazo nao wamejenga
Unaona, amekosa yote
Naomba niongee kidogo hapo.
wote.
Mm.
Nisimtaje mtu jina.
Bana.
Kuna asante. Kuna mbaba mmoja, yani huyo yupo katika ngazi ya serikali, unaona. Kwa maana hiyo, yule baba akaenda kuoa, ikaoa kwetu Juani. Uoaji wake hakuoa jana wala juzi, mahali katoa nusu au robo ya mahali. Alivyooa akija zake pale nyumbani, wamezaa mtoto mmoja, mahali hajalipa. Kuzaa yule mtoto, akija akamwambia, katika mahali yako ninakukatia shamba. Amemkatia shamba, amemwandikia hati vizuri tu. Yule mama ile hati kaihifadhi. Baada ya kuhifadhi ile hati, lile shamba lilikuwa kumbuka lina poli. Akarudi tena kwa mkewe, mke wangu wewe, lile shamba lina poli, inabidi tumtafute mtu alifyeke lile poli upate kupanda minazi, isipokuwa hela wewe huna na mimi hela sina. Suka makuti ya nyumba mzima. Mnakumbuka jamani, nyumba mzima vyumba vitatu, makuti yanaingia mengapi? Alafu tutampa mtu kibarua, tutampa yale makuti. Yule mama amesuka, ametoa na wanawe wengine juani, amekuja pale amemsaidia ndugu, amesuka, ametia kibarua, amepelekesha shamba lile shamba kuwa safi. Yule baba akageuka shamba lile kampa mtu mwingine, yeye kaenda kumkatia eneo jingine. Eneo jingine alomkatia hati hakumpa. Kumbuka yule mama ana hati ya shamba kipande hiki la mwanzo.
la mwanzo.
Akaenda kule na kule kuna poli vile vile, mwenendo ule ule.
Alomfanyia. Alipokwisha kufyeka, matokeo yake kule kampa mtu, kamuuzia mtu mwingine, kampa chengine, kipande chengine cha ngapi iko? Cha tatu.
Cha tatu.
Kuinama na kuinuka, yule baba hajaishia pale, hakuishia pale, kula hampelekei, huduma moto moto, yaani changamoto moto moto yule mama anazozipatia. Yule mtoto amefariki aliozaa na yule baba. Kufariki yule mtoto, yule mama sasa matatizo yanazidi nyumbani, mpaka juzi itakuja hii mvua ya juzi sasa ndio tutakuja kupata sisi hayo malalamiko. Yule mama ndani amejaa maji, kujaa maji inabidi pale ahame. Kumbuka ana watoto yatima waliokuwa na mama yao ni wadogo, wachanga kabisa, ameacha. Ahame. Kuhama anamwambia mimi nataka urudi katika nyumba ile ile huko ulipohamia, mimi sipiti, kula sikuletei. Yule mama akaja nyumbani akalalamika, akamwambia sikiliza mamangu, nikwambie, wewe nenda kwa mtendaji kapeleke hiyo nini taarifa. Akatoka yule akaenda kwa mtendaji. Kwa mtendaji alipoenda, anamwambia mimi sikuja kushtaki, nimekuja kwako, nataka uende ukamwangalie bosi wako kitendo anachofanyaje, anachonifanyia, yale mazingira yanayokaa ni sahihi. Mtendaji alichokifanya, mtendaji hakupita, hakukanyaga, kamwakilisha mwenyekiti wa kitongoji. Mwenyekiti wa kitongoji hakupita, hakukanyaga, ametumia simu kumpigia yule bosi wao. Umeona sijui yule mama akirudi tena pale kwangu, kwa sababu kila siku nyumbani kwangu yule mama anafanyaje, anakuja. Leo hivi asubuhi amekuja, nikamuuliza swali, wamekuja hawakuja? Nilichokifanya mimi nikamuona mtendaji, nikamwambia mtendaji, ulichokifanya hakikupendeza, kwa sababu yule ni raia, amekuja kukupa malalamiko yake, sio kama kesi kakushtakia wewe. Ulikuwa uende nyumbani kwake kama kumtembelea ukayaone yale mazingira, lakini wewe hukupita, umetumisha. Je, mwenyekiti wako alikwenda au naye kauza? Kumbuka kitendo nini cha kwako wewe. Yule mama akasema sasa simpi mtu. Akatoka yule baba, naona sijui tetesi wapi kazipata. Akarudi kwa yule mama na anaitaka ile hati. Yule mama kaondoka na sanduku lake kaficha mwituni, polini, ameficha. Kuficha, shindo limeanguka. Yule baba inabidi kachukua gari kawahamisha pale. Yule mama akafika kumminya shingo. Nikamwambia wewe, hiyo sasa hivi wewe mama, wewe mimi unaweza kunizaa kwa sasa hivi, hatua ishakuwa mbali, nenda katika vyombo vya sheria, naogopa ataniua. Jibu alichojibu yule mama, naogopa atafanyaje? Ataniua. Unaogopa atakuua, eh. Kwa hiyo kukuua wewe na kumpeleka katika vyombo vya sheria, unaonaje? Rahisi yepi? Kama ni hivyo basi endelea kukaa na hati yako. Ndio mpaka leo yupo kwenye matatizo, yaani mpaka kesho mwanamume hampi kula, hapiti, hakanyagi. Na ukiangalia ni mtu wa serikali na shehe kabisa, anajua kuozesha.
Mashallah.
Sasa mimi mwanzo nilimshauri mwambie usiache kesi mahakamani mpaka upewe, mkishagawana mkirudi nyumbani, alivyoona ile kesi tu inakaribia kuenda vizuri, yule atapata haki yake. Mwanamume karudi kajishusha, kamshawishi na nake, unajua ndio ukikaa na mume wako kwa maneno mawili, sema ndio mume wangu kabadilika, arudi pale pale.
Dogo tu kichezewa padogo.
Basi mpaka hivi ndo kapaka chumba na kwenda narudi kuja kuangalia naye tu, mwanamume hayupo, yupo chuo, yeye ndo karudi pale.
Lakini kuna
Mwanamume akirudi anaondoka.
Kwani kama ndo damu hapa
Alafu sio kama ajishughulishi, mateso yake yale, bora angemfukuza,
Sana mpaka
anampiga, anamfanyaje hivi. Ndo kwa yeye yangu mimi nikamwambia, bwana wewe, muda sio mrefu nitakuja, nitaenda ofisi yoyote nikakushtaki. Hivi ndo ikifika mwisho wa mwezi anamtumia hela 170,000 ya mwezi mzima na watoto. Unakulaje? Na kwa kelele zangu unapataje?
wanatutesa Mimi nilikuwa na wazo moja.
Yaani tujifunze wanawake kitu kimoja kwamba hawa wenzetu kwanza hawana huruma na sie, wanahisi ni watu ambao wa kubeba mizigo mizito tu, ulezi sie, majukumu sie, mambo yote sie, kwamba hichi kifua tumepewa matiti, kwa hiyo ndio tunachukua mambo yote. Sasa mimi nahisi kwa ushauri wangu tu, Nahisi kwamba kwanza mtu akikumilikisha ile hatimiliki ni hatua moja kubwa sana. Kama kule kwetu Zanzibar, hatimiliki ambayo utamilikishwa ina vigezo, inakuwa ishafuata hatua zote, mwanasheria na picha na ushahidi, kila kitu. Hata ikitokezea kaja kauza mara mbili, si rahisi wewe kudhulumika. Kwa hiyo unapopewa kile kitu ndo maana inapigwa kelele uwe na hiyo hati miliki. Sijui huku wenzetu.
Ndio hivyo.
Sasa ikiwa kwa mfano huku ni mfumo huo, basi kwanza unapomiliki ile hati miliki umeshanyaka kitu fulani. Ishi naye yule mtu, unamwona anaanza kuwa haeleweki. Kwa mfano kama alivyoelezea huyo, anaanza kuuza, anaanza kuuza pale, unaona muda wote mimi nitakosa vyote vyote. Kwa ushauri tu, si hatimiliki unayo, bora anza kuuza wewe ile sehemu ambayo yeye anaweza akaitia mkono na kuimega, anza kuuza wewe. Ukiuza pale unaweza ukaenda ukanunua sehemu nyingine, ukaimarisha, ukajikimu kimaisha. Siku zote wanawake tuna huruma sana, na Mwenyezi Mungu ndo katuumba hivyo. Ukipewa maneno mazuri kidogo tu, hata mtu awe kakuudhi miaka 7, kakutelekeza miaka 6, hayupo, yuko Zanzibar, uko na vimada, lakini akija siku moja tu akakuletea mivao miwili ya kanga, kitenge, kilemba na maneno matamu, anarudi. Mungu ndo katuumba hivyo, lakini ifikie hatma tusimame imara kama kila zile changamoto zikitupata, basi tuweze kusimama imara kwa miguu yetu miwili. Ukianza kuona dalili hizo, bora uza, uza mwanzo wewe kabla ya yeye. Na ukiuza upotezi, ukiuza tu fanya dhamana, sio unauza unaenda kununua tasi unakula. Usifanye hivyo. Nauza kwa maslahi yangu na watoto wangu, kwa sababu inawezekana hata wale watoto wakadhalilika kwa baba yule. Ni mtendaji, anafanya kazi serikalini, anamiliki kila kitu, lakini ukaona watoto hicho kivazi wanatisha, hawali wakashiba, watoto wakauze biashara, ndipo na ndo sasa yanapokuja yale masuala watoto kudhalilishwa. Wewe mama ushaachua watoto 6, unaenda zako huko pwani kuanika dagaa, jioni ndo unarudi huku, watoto watasalimika, lakini unapambana kutengeneza mazingira yalokuwa sahihi kwako na kwa watoto wako, kwa sababu mwanamume hisia zake za kujali ndogo sana, ndogo kabisa hisia zake za kujali. Matatizo yaliokuwepo huku yanafanana na yaliokuwepo Zanzibar. Takriban hivi visiwa yanafananiana matatizo yake yanafananiana sana, ila tu kuna mengine huku yanakuwa makubwa, kule madogo, au kule pengine sasa watu washamga, kwa sababu mimi ukinimilikisha kitu unakuwa makini na macho wazi, siwahi nikakukuta au sitofikia hatima ya kusubiri ukakiuza mara mbili. Nikiona unaweza kuwa ueleki, mimi nauza mwanzo, nitakwenda kuuza mwanzo nikanunue eneo jingine. Maeneo yapo Mafia kubwa, mashallah, maeneo yako vizuri ya kuimarisha na ukafanikiwa. Kwa nini usubiri mpaka mtu anaenda anakiuza alichokupa? Kwa hiyo kama alikudodesha hivi,
Na mwanamume mwingine inawezekana ukakubali kuuza, nakuja mke wangu unajua pale tukauze tena tukapata pale tena kuongeza kule utapata eneo kubwa sana.
usikubali kuzidiwa akili.
Sikiliza sasa, na wanawake sisi kwenye wanaume zetu, hasa ukiwa ushampenda yawa uongo, unakubali anauza mwenyewe.
Bila utafuta. Mimi nilikuwa na wazo moja kwetu sisi wanawake, yaani sisi sasa hivi ni majumbani tunamolewa na watoto wetu wanaenda kuolewa, yaani tusomeshane kabisa, mtu asikubali, yani apewe kula, ashibe, aveshwe chochote, lakini asikubali kukaa pasipokuwa kufanya nini? Kazi. Yaani kazi ndio msingi wa kila kitu. Laiti ingekuwa na kazi, huyo dada ingekuwa anajipambania, asingefikia hatua ambayo afanyaje. Ukiwa na kazi na ukiwa na mipango unakuwa na uthubutu. Kwanza mwanamume hakutingisha, hata akikutingisha wewe mwenyewe una maamuzi, yani uko vizuri kivyovyote vile, kwa sababu unafanyaje, unajiamini na kinachotokea ushakubaliana nacho na una uwezo wa kufanyaje, wa kukifanyia kazi na hutetereki. Lakini ndio ukiwa huna hata mipango, kudhalilishwa ndio unazidi.
Na huyo kamkuta na kazi yake, kamkuta na wanawake kauza, kamwambia kauze.
Umeona? Sisi si umo humo, tuache umo humo, au sana mipango. Hawa wavuvi, mtu karudia 20,000 yake leo, kesho 30, lakini wewe umekaa unapokea dagaa tu kipao kipalia, majambo yameisha. Umekuja na vibakuli vyako siku ya mwisho, dini yetu kama tunavyoijua. Hukufanya kazi wewe kwenye mkiachana hakuna unachofanyaje,
Hamna hivyo kugawana.
Haipo kugawana kwa sababu wewe si ukuchuma ulikaa tu ulilala.
Lakini hivyo, lakini serikali haitaki hivyo.
Kiserikali.
Serikali, lakini tukirudi kwenye dini yetu ipo hivyo.
Nataka nikupe mfano mdogo.
Isigaiwe kumbe.
Juzi Malimbani kuna mama mmoja
Ndio
Kumbe.
hujaiangalia hiki kipande
kaolewa toka akiwa mtoto na mwanamume huyo, kamleta Malimbani.
Umekaa naye ndo amekuacha mugawane vipi?
Baba huyo alikuwa kazi yake mwenyewe anaangua minazi, hana mia na mwanamke hana mia, kaolewa pale mdogo.
Vipi ipo
Wamelima mashamba, wamepanda miche mpaka minazi ilikuwa minazi, wamemiliki ng'ombe mpaka mabati kwa mabati ya ng'ombe. Bwana yule akaoa na acha, anaoa na acha, ananunua maeneo.
ndio utafuta.
Kusema kweli, kadhaa mashallah, watoto wanao. Mama yule kakaa naye mpaka yule baba hatima pu, Mungu kamchukua. Kumchukua Mwenyezi Mungu, ikabidi wakafanya kulisi. Mama yule anapewa sumuni, akasema wa kulia tena, ndo kashaamka na ndugu zake ndo ashaamka hapo kwenye salama, wakamwambia utulie, tunagawa kwanza, mnanipa haki yangu ya nguvu zangu, iliyobaki tunalisiana.
Ndio. Aha. Ndio.
Watoto hawataki mpaka wake mwenyewe, wengine wanataka walisiane ulisi nusu, ili mama yao apate sumuni.
Sasa.
Wameenda mama yule, wameenda wamenguruma kesi BAKWATA, akichukua barua akaenda mahakamani.
Ndio.
Kwenda mahakamani, wewe mume, watu walimuuliza, wewe mwanzo mume wako kuandikishia? Akasema hakuniandikishia. Anaandikishia kitu changu? Kitu tumelima wote, anaandikishaje kitu changu? Tumelima wote, tumepanda wote minazi, anaandikishia nini? Hati ataka majina anasoma yake, lakini mimi ndo mke wake na kanioa toka mtoto na yeye akiwa mtoto. Mama kamwa anaenda wapi?
Sina mimi nasema bidii.
Akiangaliwa na alisimama kidete, lakini kusaidia salama ya malimbani.
Ndio, ndio,
Kweli yule mama minazi akagaiwa sehemu yake akapewa, iliyobakia ndo ikalisiwa, lakini kwa kufunga mkanda. Lakini wa BAKWATA alishapewa sehemu,
Kosa hivyo ilikuwa sasa
ndio.
ndo urithi wake,
Eh, na akikuacha ndo anatoka na mikono yako.
ndo ulisi wake, kapewa minazi yake, kupewa minazi yake na mingine iliyokuwa ya kulisiwa akalisi tena. Ndo watoto wake wengine wamekasirika, unavuka mipaka ya Mwenyezi Mungu. Akamwambia ndo nivuke mipaka ya Mwenyezi Mungu, lakini haki yangu nimepata.
Ile shida mwana huyo mama lingekuwa tumbo lake mmoja wake mwenyewe asingekuwa na shida.
Hadi watoto wake mwenyewe alimgeuka,
Mali
hadi watoto wake mwenyewe anakuwa alimgeuka.
mali.
Lakini dini ya Kiislamu, kama unaambiwa umekuwa Muislamu, ukipata dini ya Kiislamu ndio kweli mama unakuwa unachukua sumni tu fungu lako.
Ndio, hadi watoto wake mwenyewe alimgeuka.
Hata sasa hivi ndio ninavyosema hivi, kama sisi kweli ndio Waislamu, nataka tupate dini ya Kiislamu, kwa na sisi tujitegemee,
Watoto Waislamu.
Pale mapenzi yametaka upambane upate kabisa.
tujitegemeshe. Hata bila hati na sisi tufanyeje?
Biashara kujituma.
Tuamke tu na sisi tuwe na chetu.
Uwe na tena
Lakini ukiangalia kweli kwa dini ya Kiislamu, umekwenda pale mume hata alikuwa hana kitu, lakini kachuma yeye, wewe ukawa unapika tu. Kwa dini ya Kiislamu hupati kitu, ndio unapata sumni.
basi, ndio
Na wanavyosema wenyewe mashehe wanavyotutisha, kama ndio kweli, Mwenyezi Mungu nisamee. Wanasema kama utaenda kudai haki kwa mahakamani, wewe mwenyewe umemfanyaje?
Kudai mkiuka Mwenyezi Mungu.
Umeukiuka Mwenyezi Mungu, na kesho mlikiama adhabu utafanya nini? Itakukuta.
Fanya kitu na hukumu zake.
Ehe. Lakini sasa ndio nasema hivi, je, tusingoje tukahukumika duniani mpaka kesho akhera. Na sisi wamama mwenzetu tumepata uhuru wa kujikizi, kujituma, bora sisi tuwe na chetu.
Tujipange mapema. Tuma. Sawa sawa.
Na wanavyosema wenyewe dini ya Kiislamu, na mimi vile vile mume sikanioa, mfano ndo mfano na kazi zangu, mume wangu yeye hana kazi, nimenunua mimi vitu nguvu ya kwangu mimi. Mume wangu yeye ndo mfano ndo yeye ndo mume ndo alinilipia mahali. Lakini mimi tukiachana ile mali yangu mimi shirika na yeye, dini wanasema ya Kiislamu.
Ndio.
Ehe, sio mahakamani, hiyo dini ya Kiislamu. Kwa hiyo ukisema sana, ukichunguza sana, unaweza ukaingia kwenye madhambi ya Mwenyezi Mungu.
Madhambi.
Wanasema
Ehe, wanawake tunaonewa.
Wanawake
Kwa hiyo ndio bora nini tusiende yote tusikose fadhila hata ya Mwenyezi Mungu, na sio wanawake tufanye nini?
uamke mapema.
Tuamkeni mapema.
Mwenyezi Mungu aliandika haya.
Tusifike hadi tunafika mahakamani.